Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribishe kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 1:30 asubuhi katika kipindi ambacho kimegawanyika kwenye awamu mbili tatu hivi tukizungumza michezo mwanzo mwisho. Na leo hii katika awamu ya kwanza kama mlivyosikia kwenye matangazo yetu, tutakuwa na kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye alicheza klabu ya Yanga Pan Africa na baadaye kajumla soka kidogo kabla ya kutundika daluga. Mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwemo kwenye kikosi cha Tanzania Bara kilichochukua taji la pili tu la kombe la CECAFA Challenge nchini Kenya kule mwaka 1994. Tukiwa katika wiki ngumu kidogo, wiki ya majonzi, wiki ambayo tumepoteza wanasoka mfululizo, tukianzia juzi mwenzetu Ali Yusuf Suleiman Tigana aliaga dunia, na baadaye tena juzi hiyo hiyo mchezaji mwingine wa zamani wa klabu ya Pani na walikutana pia na Tigana hapo Pani Afrika, Hamisi Anzuruni naye pia ameaga dunia. Na leo tulipata taarifa usiku wa kuamkia leo mchezaji mwingine pia wa zamani Likembe Njoole amefariki dunia naye pia. Mwenyezi Mungu pamoja wapumzishe mahali pema peponi ndugu zetu hao waliotangulia mbele ya haki. Ni safari yetu sote. Taarifa zaidi juu ya taratibu za mazishi hususan za Likembe Njoole nadhani tutawaletea, lakini Hamisi Anzuruni kama hawajazika jana tutapata taarifa zaidi. Naam, kwa sasa nimkaribishe kiungo fundi wa wakati huo Jumanne Ali Shango. Wengi walikuwa wanamuita Jumanne Shengo, lakini yeye uhalisia ni Jumanne Ally Shango. Salamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam.
Habari za miaka?
Salama salama.
Udambu bado umo ama ukitupiwa na kwenye ugoko unapotea?
Upo, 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 upo. Upo kaka.
Shango, wewe ulikuwepo kwenye kikosi cha Tanzania Bara ambacho kilitwaa kombe la Challenge mwaka 94 kule Kenya.
Yeah.
Unaweza ukatukumbusha kwa muktasari tu ilikuwaje kule Kenya hadi mkachukua, kwa muktasari tu safari yenu, maanake leo michuano inaanza ya Challenge kule Uganda. Amini inaanza kwa timu yetu ya Tanzania Bara kutupa kete yake ya kwanza. Hebu tukumbushe kwa muktasari tu kidogo, dakika mbili tatu, ili safari yenu hadi mnachukua kombe.
Safari ilikuwa ndefu. Safari ilikuwa ndefu. Kama mashindano yalivyo. Mnaanza mechi za awali. Mnakwenda hatimaye tukakutana finali na timu ya Uganda Cranes. Na tuliwafunga kwa penalty. Nakumbuka tuliwafunga kwa penalty. Penalty 4-5 kama sikosei. Lakini mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu mchezo siku ile ulikuwa mchezo wa mvua, mvua nyingi ilinyesha uwanjani na mpira ulikuwa haukai miguuni. Ulikuwa piga piga sababu telezi ulikuwa uwanjani. Lakini hatimaye tulitoka na ushindi.
Sawa sawa. Nakumbuka katika mechi ya fainali uliingia kwenda kuchukua nafasi ya mtu akiweru ukacheza beki ya kulia.
Ndio.
Ilikuwa ni ajabu, haikuwa nafasi yako. Ilikuwaje ukaenda kucheza na nafasi ile?
Nafikiri si mwalimu marehemu Zilai aliona kitu gani? Na hatimaye alifanya mabadiliko hayo ya kumpumzisha mtu na kuingia mimi na kucheza nafasi ile. Na mimi bahati nzuri huwa nacheza position tofauti tofauti hapo. Naweza kacheza beki, naweza kucheza kiungo. Lakini nibobea sana sehemu ya kiungo. Lakini mwalimu sijui aliona nini kipindi kile na kuniingiza mimi kucheza fullback wa kulia.
Sawa sawa. Na uliimudu nafasi ya kukupa shida kuona mzigo?
Nilimudu na ndio maana tulishinda.
Sawa sawa. Kabla tujaendelea zaidi sasa, ingekuwa vyema ukatupa historia yako kwa ufupi, kwa sababu watu wengi kati ya watu wa sasa hivi wa mpira watakuwa hawakufahamu. Hebu tupe historia yako kwa muhtasari, na baada ya hapo tutaendelea na mahojiano yetu zaidi.
Aha. Asante sana. Mimi naitwa Jumanne Ally Shango. Lakini miaka nyuma nilizoea sana kuita Jumanne Shengo. Na hii kwa sababu mimi mamangu ni mtu wa Tanga. Na mimi nimezaliwa Tanga, sehemu moja na Itahare. Miaka 63 iliyopita. Mimi historia yangu mpira nimepita timu nyingi nyingi. Lakini katika timu za Premier League nilianza mwaka 1988 nikichezea timu ya Tukuyu Stars ya Mbeya.
Ambako nilikuwa na marehemu Kabunda, nilikuwa na Salum Kusi, nilikuwa na Hussein Idi ambaye alicheza Yanga fulani hivi. Tulikuwa na kina Jim Morey na wengi wengine ambao naweza nikawakumbuka baadaye kidogo.
Sawa sawa. Kutoka hapo?
Kutoka hapo nikahamia timu ya Coastal Union Tanga mwaka 89, 90. Baadaye niliuguliwa na mzee wangu huku Dar es Salaam. Sasa familia yangu naishi huku Dar es Salaam. Kwa hiyo mzee alipougua ikabidi nitoke Tanga nirudi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumuuguza. Na hatimaye bahati mbaya mzee akawa amefariki. Kwa hiyo nikashindwa tena kurudi Tanga kucheza Coast sababu ya majukumu ambayo nilikuwa niko nayo huku Dar es Salaam. Kwa hiyo hali iliyofanya nicheze timu ya Tamko ya Kibaha Pwani mwaka 90 na mwaka 91 ndio Yanga akanichukua nikacheza Yanga Afrika. 91, 92 niliacha mpira. Sasa niliingia kwenye mambo ya biashara. Kwa hiyo nilikuwa kwenye biashara 92, 93 na 94 nilirudi tena kucheza mpira katika klabu ya Pan Africa. Na ni hapo nilipochagua timu ya taifa kutoka Pan Africa. Na ni hapo niliposhiriki kombe la Challenge tukachukua mwaka 94. Kwa baada ya kurudi nikaenda zangu Arabuni kucheza mpira wa kulipwa nchini Oman. Katika klabu ya Al Nasr ya Salala kwa Oman. Hii ndio story yangu fupi hapa.
Sawa sawa.
Ndio.
Jumanne, umecheza na Juma Mgunda wewe Coastal pale.
Yeah, nimecheza na Juma Mgunda Coastal.
Ni kocha wa timu yetu Tanzania Bara sasa hivi.
Ndio.
Unamtabiria nini kwenye mashindano haya? Anaweza akachukua kombe?
Kwa kweli sasa hivi tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri na naona vijana wana ari ya kufanya vizuri. Na utaangalia mechi za nyuma nyuma walizocheza hizi, wamefanya kitu kizuri kwa kweli. Kwa hiyo mimi na imani kubwa. Na imani kubwa kupitia Mwalimu Mgunda na wasaidizi wake. Unaweza kufanya kitu kizuri kikaonekana na ubingwa tukachukua.
Sawa sawa. Historia yako umetuanzia moja kwa moja ukiwa klabu ya Tukuyu Stars ya Mbeya.
Ndio.
Na umetuambia ukiwa pale Tukuyu Stars ulikuwa ulikutana na wachezaji kama Salum Kabunda, bila shaka pia na Justin Nicodemus Mtekere labda.
Mtekere alishaondoka.
Alikuwa ameshaondoka.
Alishaondoka kuja Yanga.
Lakini hebu tuambie hii Tukuyu Stars yenyewe ilikuona wapi, ilikutoa wapi? Kwa sababu haujatuambia
Tukuyu Stars mimi nilitokea timu ya Bora.
Bora.
Kampuni ya Bora hapa Dar es Salaam.
hapa Ya Chang'ombe.
Ya Chang'ombe hapa Bora. Kulikuwa na timu ya mpira hapa.
Ya Temeke tuseme.
Ya Temeke. Ambayo ilikuwa chini ya Matias Nicholas ambaye pia alikuwa katibu mkuu wa Yanga Afrika wakati huo.
Nakumbuka sana.
Kwa ndio nilitokea pale ndio kwenda Tukuyu Stars Mbeya mwaka 88.
Ilikuwa na wachezaji wengi ambao baadaye walikuja kufika mbali Bora, nakumbuka sana.
Timu ya Bora? Ya, timu ya Bora hapana, sikumbuki sana. Nakumbuka Bora nilitoka mimi kwenda Tukuyu Stars. Na nikaendelea. Sikumbuki kuna mwingine ambaye alitoka kwenda timu
Watoto wengi, vijana wengi wa Temeke pia walicheza ile timu ya Bora.
Ya Bora. Walicheza kina
ambao baadaye walikuwa na timu mbalimbali.
Walikuwa wengi akina.
Sawa sawa. Kocha wa Tukuyu wakati unajiunga naye wewe alikuwa ni nani?
Kocha wa Tukuyu kwa Mwalimu Abdurrahman Juma.
Abdurrahman Juma.
Yeah.
Athman Juma Kalomba Abdurrahman.
Hapana, Abdurrahman Juma.
Abdurrahman Juma yule pia kwa mchezaji wa Yanga.
Kwa mchezaji wa Yanga pia.
Ndio.
Alikuwa kocha wa Tukuyu Stars.
Na kwa ujumla timu yenu ilikuwa wakati ule nyinyi mpo pale mkiipanga wale 11 ilikuwa inapangikaje? Hebu tukumbuke, siku zimeenda. Golini
Nakumbuka golini alikuwa Juma Shamte marehemu sasa hivi.
Juma Shamte, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Tulikuwa na marehemu Juma Kajembe na kulia.
Juma Kajembe
Tulikuwa na Salum Kusi.
Salum Kusi
upande wa kushoto. Tulikuwa na Hassan Pazi.
Kajembe shemeji yangu huyo bwana.
Nani Kusi eh?
Kajembe.
Kajembe ya marehemu Kajembe. Tulikuwa na Salim Kusi. Alafu tulikuwa na Hassan Pazi. Pale kwenye center back. Alikuwa Hassan Pazi na Mwalimu Kabunda. Wakacheza Pale pamoja pale nyuma.
Pamoja. 4 na 5.
Afu tulikuwa na marehemu Steven Musa.
Bwana.
Afu kulia kulikuwa John Alex Luena.
John Alex Luena.
Tulikuwa na mimi mwenyewe. Tulikuwa na Jim Mored.
Kwa hiyo marehemu Steven Musa alikuwa anacheza namba 6.
Namba 8.
Namba 8. Wewe namba 6.
Yeah.
Ndio. Jimmy Mored.
Jim Mored alikuwa namba 9.
10.
Namba 10 tulikuwa na mtu mmoja anaitwa marehemu Agustino Sanga.
Agustino Sanga 11.
Tulikuwa na Yusuf Kamba.
Yusuf Kamba. Wana muziki si mchezo.
Muziki ulikuwa mzuri.
Unaweza kukumbusha mechi yako ya kwanza ya ligi kuu kucheza pale Tukuyu, maana ndio ulipoanzia ligi kuu. Ilikuwa ni mechi gani?
Ni muda mrefu.
Ndio, lakini vitu vya kwanza kwanza visahauliki. Mechi ya kwanza ligi kuu, ligi umesajiliwa, mechi ya kwanza ligi kuu ina memory yake ile mechi.
Mechi ya kwanza hapana, siwezi kukumbuka.
Hawezi kukumbuka.
Siwezi kukumbuka.
Anyway, wakati ukiwa Tukuyu.
Miaka mingi, 88 ni kitambo.
Wakati ukiwa Tukuyu ni mechi ipi ambayo ulicheza hautaisahau, yani itabakia kwenye kumbukumbu zako?
Tulicheza mechi na Pamba.
Pamba, wapi?
Pamba ya Mwanza, tulicheza pale pale Mbeya.
Mbeya, ilikuwaje?
Ile mechi tulitoka suluhu.
Bila bila.
Bila bila.
Lakini kwa nini unaikumbuka hiyo mechi?
Mechi nakumbuka kwa sababu mechi Pamba ilikuwa na wachezaji wazuri.
Wanasema sauti kidogo ipandishe juu kidogo akusikike vizuri.
Pamba ilikuwa na wachezaji wazuri wakati huo.
Ndio, ndio.
Na hata sisi tulikuwa na timu nzuri. Na bahati mbaya zaidi uwanja ulikuwa sio rafiki. Unajua uwanja Mbeya Ulikuwa sio mzuri kusema kweli.
na ufahamu sana.
Katika hata sisi ambao tumezoea kucheza mpira kwa kutulia.
majaruba ya
Kwa hiyo ilikuwa uwanja sio rafiki.
Ndio.
Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ngumu kupitia uwanja. Lakini hatimaye mechi ilitoka sare, tukatoka bila bila. Ndio mechi ambayo naikumbuka.
Pale Pamba Beto katikati ilikuwa nani? Na Pamba ilikuwa na midfield wengi sana, walikuwa wanabadilika badilika.
Nakumbuka kule alikuwa mchezaji mmoja anaitwa Bea Simba.
Bea Simba.
Alikuwa
wakumbuke kabisa.
Akina Hussein Masha bado wakati ule nakumbuka.
Hussein hakuwepo.
Alikuwa kina Bea Simba, alikuwa Makamo Mkami.
Mao Mkami. Khalfan Ngasa.
Khalfan Ngasa, Ngasa bado. Khalfan Ngasa, ya, Khalfan Ngasa.
Ngasa mkubwa.
Alikuwa kiungo ya Ngasa mkubwa. Ngasa baba. Alikuwepo. Nakumbuka.
Nani wengine? Kina George Gole.
George Gole. Alikuwa kipa yule nani?
Paul Chungura.
Paul Chungura.
Madata Rubigisa.
Paul Chungura, Madata Rubigisa.
Ngalodaka nani siku hiyo? 80 na ngapi ilikuwa?
Ilikuwa 88.
Alikuwa Madata.
Ilikuwa Madata.
Sijui, lakini 88 hata kuna wakati Juma Mhina alikuwa alirudi katika ile timu 89 alirudi Juma Mhina. Atakuwa ni Madata, Makipa wengi amepita.
Madata Juma Mhina.
Anyway, mechi ilikuwa ngumu mtana na mafundi, basi hiyo ndio kumbukumbu yako.
Mechi kumbukumbu yangu, mechi ilikuwa mafundi wengi kwa kweli wakati huo.
Juma, ikawaje ukaondoka Tukuyu ukaenda African Sports? I mean Coastal Union.
Kwa sababu Coastal walinihitaji. Walihitaji huduma yangu. Na walikuja, na bahati mbaya sana na ligi yenyewe sikucheza kwa sababu niliambiwa nimesign timu mbili. Kwa nilisign Tukuyu na nikasaini Coastal Union. Kwa msimu ule sikucheza ligi. Ile 89 90. Sikucheza ligi kwa sababu ya hiyo Tukuyu adai mimi nimesaini kwao. Na wakati nilikuwa sikusaini kusema kweli. Ila kwa bado wananihitaji. Kwa hiyo nikasikucheza msimu ule sababu hiyo. Kwa nicheza ile kombe la Afrika Mashariki, klabu bingwa Afrika Mashariki. Nicheza hatimaye tukaingia mpaka finali. Tukafungwa na Kenya Blues goli 3-1. Mwaka 89 kama nakumbuka vizuri. Yeah.
Na ulipokuwa pale Coastal Union, labda unaweza ukatuambia wachezaji ambao ulikutana nao kwenye ile timu, maana Coast nayo hiyo unahitaji miaka hiyo ilikuwa si mchezo.
Wachezaji wengi kusema kweli.
Hususan katika nafasi ya kiungo pale.
Kiungo tulikuwa na Ali Maumba.
Ali Maumba mtaalamu.
Kasa Musa.
Kasa Musa bwana.
Kwa marehemu Idrisa Ngulungu.
Idrisa Ngulungu.
Ilikuwa na kina Abubakar Hassan.
Abubakar Hassan.
Nasikia sasa hivi. Kwa kina Gray Chambo. Abu Yasin Napili. Kwa Hussein Makoruzo. Juma Mgunda kocha sasa hivi timu ya taifa.
Ilikuwa na kina Ali Mwaliza, Joseph Lazaro, Mariam Saidi Kolongo,
Kocha
Mwameja. Kocha tulikuwa na Mariam Zakaria Kinanda.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Yeah.
Ndio kikosi kinakwenda kuchukua, kinafika finali kombe la kina kati.
Inafika finali tunafungwa 3-1 na Kenya Breweries. Chigoti moja alifunga Lazaro.
Ulikuwa unacheza, maanake hiyo timu unaniambia ina Kasa Musa, ina Ali Maumba, ulikuwa unacheza ama?
Yaani nimecheza baadhi ya mechi nimecheza, na hata finali niliingia.
Mechi ipi ulicheza pale Coast hautaisahau
Mechi ambayo sitosahau hii, japo niliingia ya Kenya Breweries.
ya finali? Uliingia dakika ngapi?
Ya niliingia, sikumbuki kwa kweli sababu ni muda.
Ulimbadili nani? Au kumbuki, siku zimeenda sana, si vibaya.
Sikumbuki siku nyingi zimeenda kaka.
Uliwahi kucheza dhidi ya African Sports pale?
Hapana, sikucheza ila nilicheza.
Au kuwahi kucheza? Sawa. Pamoja na kuwa mchezaji wa kiwango cha katikati, yani sio tegemeo sana kwenye Coast, lakini bado ukapata nafasi ya kuingia Yanga, timu ambayo kawaida Simba na Yanga huwa wanasajili wachezaji waliovuma kweli kweli. Wewe ulipataje nafasi ya kuingia Yanga?
Yanga waliniona kwa sababu tulikuwa tunacheza mashindano ya Shimuta yale. Tulikuwa na kina Fred Minziro, akina Abubakar Salum, waliona uwezo wangu wakati wa mashindano ya Shimuta. Wakati wa mashindano ya Shimuta wakati ule na nguvu kipindi hicho, wachezaji wakubwa wakubwa.
Shimuta Coast unachezaje Shimuta?
Nilikuwa na timu ya CRDB Ndondo.
Ah, ulikula ndondo.
Kwa hiyo walikuwa wananichukua, uwezo wangu wanauona pale. Na hata hivyo Tamko tulifanya vizuri. Tamko kiwa Pwani katika ligi ya daraja la pili wakati ule waliniona Yanga kupitia Tamko pia, ndio waliponichukua hapo kwa kuona ule uwezo wangu
Nani hao?
Yanga.
Kwa ulivyotoka Coast uenda Tamko?
Nilivyotoka Coast nilivyorudia hapa Dar es Salaam baada ya kuwa nauguliwa na mzee, nilicheza Tamko ile daraja ya pili mwaka 90. 91 ndio kaenda Yanga.
Ah, kwa urudi daraja ya pili ndo ukaenda Yanga.
Kaenda Yanga.
Kocha alikuwa nani na kusajili Yanga?
Yanga alikocha alikuwa Charles Boniface na marehemu Said Mzirai.
Mzirai.
Yeah.
Sio kwamba Mzirai alikuwa rafiki yako sana, alikuwa anakubeba.
Hapana. Hapana.
Kuna haya madai bwana, yule alikuwa mshikaji wake sana marehemu Mzirai, na ndio alikusajili Yanga, alikusajili Pani, na ndio alikuchukua timu ya taifa au Kenya.
Hapana, mimi Yanga nimechukuliwa, nifuatwa na Gulamali mimi nyumbani kwangu. Na
Si kocha anakuwa ananyoosha asema mfuateni yule.
sijui kwa kweli. Sijui.
Na Pani kocha alikuwa Mzirai.
Wakati 94 tulikuwa na kocha mmoja anaitwa Baruani Mapike.
Ndio.
Si Mzaire, si Mkongo.
Na Mzirai pia alikuwa anakuja
Mzee kunifundisha Pani. Na kunifundisha Pani.
Sawa, vizuri. Wakati unaingia Yanga na nyewe mwaka 91 na Yanga na nyewe ilikuwa ina mafundi wengi sana ile ya mwaka 91.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Hebu tukumbushe ama wakumbushe watazamaji, utana na watu gani pale Yanga Afrika?
Yanga Afrika nikutana tena na Marehemu Kabunda, Godwin Aswile, tena na Kabunda pale Yanga.
Mlikutana tena, ulikutana tena na Kabunda maana yake sio Godwin Aswile Mulimba Scania,
Skania tulikuwa na Samani China pale.
Athmani Abdalla China, ndio.
Kwa Jabu Rashid Dabuwala marehemu. Tulikuwa na Abubakar Salum, tulikuwa na kina Justin Tekele, Abda Suleiman Kabulu, tulikuwa na Bedi Mzi.
Abdalla Suleiman Kaburu, Abedi Mziba,
Hapana, Abedi alikuwa shaondoka.
ndio alikuwepo 91.
91 Abedi alikuwa hapo? Hapana. Hapana.
91 Abedi Mziba alikuwepo Dar es Salaam Yanga Afrika. Abedi Mziba, Thomas Kipese, Makumbi Juma,
91. Kipesa nilikuwa naye. Kipesa nilikuwa naye.
Makumbi alikuwepo, Salif Lazaro,
Lakini nafikiri na Makumbi alikuwa shaondoka. Sana sana nilikuwa naye. Steven Nemes, Marehemu Saukambi, Sema ni Mkati,
Marehemu Saukambi kadhalika ndio. Mankati na Joshua Kilala.
Kenny Mkapa.
Mwingine ilikuwa muziki umeenea, ulikuwa unapata nafasi ya kucheza pale marehemu Isa Athmani Mgaya yupo.
Nimecheza mechi nyingi. Nimecheza mechi nyingi sana kwa kweli. Cheza mechi.
Ilikuwa unapangwa na nani pale kwenye midfield? Unapanga midfield ya chini namba 6.
Midfield ya chini. Kipindi hicho ilikuwa tunacheza
Ndio nafasi ya Isa Athmani hiyo.
Maisha Sumani alipoondoka kwenda alipoenda Arabuni.
Ah, kwa hiyo ulipata nafasi nzuri wakati Isa ameenda Uarabuni.
Akisema Arabuni. Ndio nyuma wakacheza hapa Kabunda, Aswile na mimi hapa nyuma.
Okay.
Kwa mfumo ule wakati ule ambao mnacheza na mabeki watatu nyuma. Kwa nimecheza namba 6, namba 4 Kabunda, namba 5 Aswile.
Okay.
Yeah.
Naam. Mechi yako kubwa ambayo huwezi ukaisahau pale Yanga ulicheza, unasema mimi Yanga nimecheza lakini mechi fulani ndo nilicheza. Ipi ulipata shangwe kubwa kwa mechi?
Hamna mechi kubwa zaidi ya mechi ya Simba na Yanga tu.
Ndio ulocheza hiyo. Ni mechi ipi dhidi ya Simba hiyo?
Tulicheza mechi ya Simba na Yanga 91, ile mechi ya kwanza kabisa na mimi nacheza Yanga na Simba. Na sisi tunashinda goli moja, goli inafungwa na Said Swedi Skadi.
Said Swedi Skadi.
Yeah.
Mei 18.
Mei 18 ya.
Mwaka 91.
Mwaka 91.
Unalikumbuka ile bao lilifungaje ule mtu?
Ilikuwa nafikiri alipapasi na Somani China, alikimbia na mpira pembeni kushoto na kupiga shuti ambayo ilimshinda kipa likaingia golini.
Afu mkarudi kupaki basi.
Hapana, wakati ule kwa hamna kupaki basi. Kipindi hicho mambo kupaki basi hakuna. Mnacheza mnashambuliana tu.
Okay. Kwa ujumla ulikuwa mchezaji mzuri, walikuwa yani fundi. Watu yani sifa zako watu wa mjini wanasema yule Jumanne yule fundi. Lakini mwisho wa siku ukaachwa tu Yanga, ikueleweka uliachwa kwa sababu gani?
Kulikuwa na tatizo moja lilitokea, nilitakiwa mimi niende kucheza mpira Qatar. Wakati huo. Wakati wa uongozi wa Mwalimu Bwa Mkuu. Ulikuja uongozi wale wa Qatar hapa, wakafanya mazungumzo na Yanga. Kukawa na ile sintofahamu sasa. Unakaa baadhi ya viongozi waliwachukiza ile. Na kipindi kile kutoka hizi timu kwenda nje leo ilikuwa tabu kidogo. Nafikiri ndio moja sababu ambayo ilikwenda ikasababisha mimi nikaachana na Yanga.
Kwa uliondoka pale kwa hasira za kuharibiwa nafasi yako ya kwenda kucheza mpira Qatar.
Yeah. Hiyo ilisababisha kweli.
Si kama uliachwa.
Si kama niliachwa. Niliachwa, si kama niliachwa. Niliacha mimi mwenyewe baada ya kuwa.
Na baada ya kuondoka Yanga ulijaribu kufuatilia nafasi yako ya Qatar?
Kwa sababu wale walikuja na pesa kabisa ya wamisho wailipe klabu. Lakini klabu ilikuwa inasuasua kuipokea ile hela. Unajua kipindi kile ilikuwa mchezaji kutoka kwenda nje leo ilikuwa tabu kidogo.
Shughuli nani kwanza anapokea hiyo hela?
Nani anapokea hiyo hela?
Ilikuwa inaitwa hela ya moto.
Kwa hiyo ile hela ipo, kuipokea wanashindwa na kutoa maamuzi wanashindwa. Halisababisha wale jamaa kurudi kule na kuachana na ile dili. Kwa dili kalimeishia pale.
Nani alikulengesha hiyo dili?
Sijui nani.
Sababu haikuwa jambo rahisi, watu wanatoka straight katika nchi kama ya Tanzania, wakati huo wachezaji wengi, mafundi wengi wanasema tunamtaka huyu.
Mpaka leo sijui ni nani. Hata nilipoenda Arabuni sijui ni nani ambaye
au ile network yenu watu wa Tanga. Tanga mmebebana maana wengi mmecheza Uarabuni.
Hapana, sijui kwa kweli, sijui.
Na ndio iliyokubeba hiyo network ya watu wa Tanga, si ndio baadaye ilikubeba kwenda Oman pia? Tutafika huko. Hebu niambie, baada ya kuondoka Yanga ulipotea kabisa kwenye ramani ya mpira. Kwa miaka miwili ulikuwa haujulikani, mpaka watu wanaulizana huyu bwana yuko wapi, yuko wapi? Ulikuwa wapi?
Unajua mimi tangu nacheza mpira, nilikuwa nacheza mpira nafanya biashara. Mimi tangu nacheza Yanga, mimi nafanya biashara. Mimi niko na kampuni inaitwa Sudan Auction Mart.
Eh?
Niko kampuni inaitwa Sudan Auction Mart.
Okay.
Kwa hiyo nacheza mpira kuna nafanya biashara.
Ndio.
Na hata sasa hivi naendelea na biashara.
Ndio.
Kwa hiyo tangu nacheza mpira, nilipoachana ile Yanga nikaingia kwenye biashara zangu.
Okay.
Kwa hiyo nafanya biashara. Hadi ilipokuja ile Kajumulo.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa umekaa kabisa unafanya biashara, mpira unacheza kama mazoezi tu.
Nafanya mazoezi ya kujifurahisha tu.
Sawa. Mwishowe ukaibukia Pan Afrika. Ilikuwaje? After 2 years ukaja ukaibukia Pan Afrika.
Nilitoka 91 ile, 92 sijacheza, 93 sijacheza, 94 niliamua kurudi tu. Kucheza Pani. Na kwa kweli nilifanya vizuri. Nilifanya vizuri mwaka wa 94 hadi nikachaguliwa timu ya taifa. Nilipochagua timu ya taifa 94 ile niliporudi kutoka Kenya ile kwenye challenge, ndio nikaondoka kwenda Arabuni sasa. Cheza mpira kulipwa kule.
Sawa.
Huku Uarabuni nafasi uliipataje? Maana na kwenyewe huku Uarabuni huku si mchezo. Kweli watu wanaendaenda lakini kugumu.
Unajua Waarabu kipindi kile wanafuatilia soka la kwetu huku. Wanafuatilia mno. Kuna mchezaji kidogo yuko vizuri wanamchukua. Na mimi 94 ile kidogo nilikuwa niko vizuri kwa kweli.
Sawa. Mambo ilikuwaje? Naona Uarabuni ndio picha kama inaonekana kwenye kikosi hapo. Hiyo timu gani ndio Al Nassr?
Yeah, Al Nassr tumechukua bingwa wa kombe la mfalme.
Aha. Kabus.
Kabus Cup. Tulifunga timu ya Innocent ya ule.
Kina Inua ule Fanja.
Nani wale wanaitwa Al Ahli.
Al Nassr Al Ahli.
Tulifunga goli 3-1.
Sawa sawa. Sawa, hebu Jumanne Shango niambie, ulivyorudi nyumbani mwaka 98 ulikwenda kujiunga na Kajumulo. Ikiwa daraja la kwanza.
Yeah.
Baadaye mkapanda ligi kuu tena. Timu ilikwenda ziara ya Brazil na wewe ulienda?
Hapana. Mimi kipindi hicho sikwenda sababu kipindi hicho ni biashara zimechanganya upande wa biashara.
Yaani biashara zilichanganya safari ya Brazil.
Kumbuka Kumbuka mimi nacheza mpira huku nafanya biashara.
Ndio.
Mimi nilikuwa na malengo fulani. Nilikuwa najua mpira na mwisho.
Kweli.
Nilikuwa najua mpira na mwisho. Kwa hiyo na pale Kajumulo nilikuwa tunamalizia malizia.
Sawa, muda unatupa mkono, nimalizie na maswali haya mawili.
Ndio.
Jambo gani zuri zaidi umewahi kufanya wewe katika maisha yako, kila ukilikumbuka ama kila unapolikumbuka unafarijika sana?
Mimi jambo zuri nimefanya kwa kweli kumjengea nyumba mamangu tu. Nyumba mamangu Tanga. Bahati mbaya ameenda mbele za haki, lakini jambo hili nilifurahia sana. Kwa sababu kwa moja ya malengo yangu nilikuwa nimejiwekea. Yeah.
Sawa, na jambo baya zaidi umewahi kufanya katika maisha yako, kila ukilikumbuka unasikitika sana, unajuta sana?
Kwa kweli sikumbuki kama nilifanya jambo lolote baya. Bahati nzuri mimi mtu wa watu sana.
Wewe umefanya mambo mema tu mazuri. Mwenyezi Mungu akubariki sana bwana.
Hakuna, hata ukiuliza watu wote ambao nimezunguka nao watakwambia mimi ni mtu wa namna gani.
Sawa sawa, basi vizuri sana bwana. Niseme awamu ya kwanza ya Sports AM inafika tamati namna hii. Tunakushukuru sana kwa kuja hapa. Tumezungumza story nzuri, ingawa hujatuambia tu wewe, japokuwa umecheza Yanga, kweli wewe ni mchezaji mpenzi wa Yanga ama ulipita kazini tu pale?
Mimi ni mpenzi wa Yanga.
Kweli?
Kabisa. Mpenzi wa Yanga.
Una kadi wewe?
Kadi sina, lakini ni mpenzi wa Yanga.
Haya bwana, nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Naam, nilikuwa na Jumanne Ally Shango, kiungo wa zamani wa klabu ya Yanga hapa ni Africa, Al Nassr ya Dubai, Coastal Union ya Tanga na Tukuyu Stars ya Mbeya. Naitwa Mahmud bin Zuberi katika Sports AM ya Jumamosi na Jumapili. Tutakwenda kwenye mapumziko, baada ya dakika 2 tutarejea hapa kuendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports AM kama ilivyo kawaida. Nitaanza kwa kuhabarisha machache nilionayo mezani hapa. Nikianza na taarifa kutoka Zanzibar ni kwamba wapenzi wa soka visiwani Zanzibar wamezipongeza timu za Azam FC na Mtibwa Sugar kwa kuandaa mchezo maalum kwa ajili ya kumkumbuka aliyekuwa mchezaji wa klabu zote hizo mbili, marehemu Ibrahim Rajab Jeba aliyefariki dunia Septemba 18 mwaka huu visiwani Zanzibar. Hebu tupate taarifa kamili kutoka visiwani Zanzibar.
Tunaipongeza sana Azam, tunawapongeza sana kwa kufanya jambo hili. Itakuwa faraja sana kwa familia ya Jeba.
Kitu alichokifanya Azam na Mtibwa ni kitu kizuri kwa kweli. Na hii isiwe kwa Jeba tu, iwe na kwa watu wengine, yani wachezaji wengine.
Tukasema da, wadau, mechi ndio ipo hiyo. Twendeni kwa wingi tukaangalie mechi, tujue jinsi gani jamaa anapopewa support ndani ya hii nchi yake ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Kuna watu pia atatoka atakuja kuangalia huu mchezo huu.
Hii mechi iliyoandaliwa ni kwamba watu wajitokeze kwa wingi, na mimi nikiwa ni mshabiki wao mmoja wa kwanza nitajitokeza kwa wingi kupata kuisaidia hii familia kutokana na uchungu nilionao kwamba Jeba alikuwa ni mwenzetu sana na tena ni mtoto sana wa karibu Jeba.
Naam, Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani kiungo huyo wa zamani wa club za Mtibwa, Azam, timu nyingine za kule visiwani Zanzibar pamoja na timu ya taifa ya Tanzania.
Na kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuondoka mjini Dar es Salaam Alhamisi kwenda mkoani Kigoma kwa ziara ya mechi mbili za kirafiki dhidi ya timu ya Mwamgongo ya huko na Mbao FC ya Mwanza ambazo zitafanyika uwanja wa Lake Tanganyika huko huko Kigoma. Na katika hatua nyingine, afisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli amewataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu kipindi hiki licha ya kuwepo taarifa za baadhi ya wachezaji wa kigeni kuomba kuvunja mikataba na klabu hiyo. Huyu hapa Hassan Bumbuli akizungumza zaidi.
Kwanza nikiri kwamba ni kweli kuna taarifa zinazagaa sana mtandaoni za swala hilo, lakini kama uongozi wa Yanga bado halijatufikia, na likitufikia tutatoa taarifa rasmi kama uongozi wa Yanga. Na wengine wanalalamika sana kwamba kwa nini tumekuwa kimya, kwa nini tumekuwa kimya. Tunajaribu kuulizana kwa sababu katika hali ya kawaida, ofisi ya kawaida kabisa, pamoja kwamba klabu ya Yanga ni klabu ya mpira ambayo weekend tunafanya kazi kama hivi za kuja uwanjani, lakini katika masuala ya ofisi secretariat, yani secretariat pale ofisini, ikishafika Ijumaa saa 10 jioni wanafunga ofisi wanaondoka. Na mpaka tunaondoka jana Ijumaa ofisini watu wamekwenda msibani. Unajua tuliondoka mapema pale saa 8 kwenda kumzika Ali Yusuf Tigana. Kwa hiyo wengi watu watendaji wa secretariat tulikuwa kule. Kwa hiyo hakukuwa na jambo lolote ambalo limejitokeza. Sasa weekend ni siku ambazo ofisi haifanyi kazi. Kwa tusubiri kama kuna jambo lolote basi Jumatatu klabu itatoa tamko rasmi baada ya kuwa labda hizo taarifa za mtandaoni tumedhibitisha kwamba ni za kweli au sio za kweli. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kusema lolote kuhusiana na masuala ambayo tunayaona mitandaoni.
Naam, kwa sasa hawawezi kusema lolote kwa taarifa ambazo wanaziona mitandaoni. Basi subirini mtapata taarifa rasmi. Na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Mrundi Hamisi Jocelyn Tambwe amesema hajafanya mazungumzo yoyote na klabu hiyo juu ya mpango wa kurejea, ingawa amekiri kwamba kwa sasa yeye ni mchezaji huru. Tambwe ameyasema hayo mkoani Makamba nchini Burundi alipozungumza na mwenzetu Jacob Ruvilo wakati wa fainali ya ligi ya ujirani mwema baina ya Tanzania na Burundi kwa mikoa ya mpakani mwa ziwa Tanganyika. Hebu tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwenzetu Jacob Ruvilo juu ya Amissi Tambwe. Na wakati tukisubiri taarifa hiyo, nikwambie tu kwamba baada ya kuondoka klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Amissi Tambwe alikwenda Oman ambako alikuwa anachezea klabu ya Fanja. Taarifa ya Jacob Ruvilo hapa.
Katika uwanja huu wa Makamba ambako timu ya ligi kuu ya Burundi Aigle Noir inacheza, kama unavyoona, na kuna Hamis Jocelyn Tambwe. Huyu ni mchezaji ambaye amewahi kuitumikia Simba Sports Club Tanzania, lakini pia soka lake akihamishia Young African kabla ya msimu uliomalizika kushindwa kuendelea na timu kutokana na masuala yake ya na Yanga, na nimepata bahati kumuona katika fainali hizi za Lake Tanganyika Cup hapa Makamba, Burundi, na pengine kutaka kuzungumza mengi kuhusu soka. Tambwe, vipi mambo, unasemaje? Kwa muda mrefu ulikuwa katika ligi ya Tanzania na baadaye ukapotea, pengine wadau wa soka Tanzania wangependa kujua mara baada ya kutoka Yanga ulienda wapi?
Baada ya kutoka Yanga nimeelekea Warabuni Omani. Nikiwa Omani, timu inaitwa Fanja. Sasa kule nilifanya miezi miwili na kitu. Kwa hiyo kutokana na matatizo nilipata nyumbani ya kifamilia, yani ikanibidi nirudi nyumbani. Na kwa hiyo ilikuwa kama sirudi nyumbani nilikuwa naharibikiwa. Sasa kwa hiyo ikanibidi mimi nirudi nyumbani ili kusave familia yangu kwanza.
Pengine sasa mpango wako ni upi? Ni kucheza Burundi ili kuendelea nayo mambo ya kifamilia au itakuwaje?
Kuhusu kwanza mambo ya kifamilia, kwanza nashukuru Mungu yaendelea vizuri sasa hivi, hata kama sio 100% lakini sasa hivi nashukuru Mungu. Kuhusu kucheza, naendelea mazoezi. Naendelea mazoezi na kusema kucheza nitacheza, na timu yenyewe ikitokea basi tutaongea.
Hadi sasa unaendelea na mazoezi binafsi tu au kuna timu ambayo uko nao mnafanya nao mazoezi?
Na maendelea mazoezi yangu kwanza binafsi. Asubuhi nafanya binafsi, jioni nafanya kwenye timu moja hivi inaitwa Vitalo. Ndio.
Na kumekuwa na tetesi za wewe kutaka kurejea Yanga, Kutokana na maforward waliopo kushindwa kukidhi matarajio ya timu hasa mashabiki. Ili unalizungumziaje?
Unajua huwa mara nyingi wakati wa usajili hiyo vinakuaga sana. Wakati wa usajili utasikia fulani anaenda hapa, anatoka Simba aenda Yanga nini vitu kama hivyo. Sasa kwa hiyo mimi sijaongea na viongozi wote wa Yanga na mimi nasikia tetezi hivyo hivyo. Lakini ikitokea fresh si nyumbani narudi tu. Ndio.
Unaweza kawa unaficha au kwa sababu mara nyingi mmekuwa hamweki wazi, lakini mikakati inakuwa ipo ya chini kwa chini.
Hapana, sifichi, mimi siwezi ficha. Siwezi ficha kwa sababu ni vitu vyenye vinajionyesha hadharani. Ikitokea mimi haina shida, tukiongea haina shida, nitakuwa nimerudi nyumbani.
Kuna timu 20 za ligi kuu Tanzania, ni ipi ambayo ikitokea leo unaweza ukaipa kipaumbele zaidi?
Unajua kwanza nikwambie kwa kitu kimoja, yani sehemu uliyotoka unaipatia kipaumbele sana mara nyingi, unaipatia nafasi nyingi. Sababu pale ni nyumbani, unarudi nyumbani, pale ni kuunganisha tu, naendelea, sio kuanza upya. Ndio.
Kuna taarifa kama bado unaidai timu ya Yanga, hili likoje?
Hiyo ni mazungumzo yetu mimi na Yanga hiyo. Hiyo ni ya kwangu mimi na Yanga. Ni ya kwangu mimi na Yanga hiyo.
Kwa hiyo hauna mgogoro wote na Yanga kuhusu malipo?
Kuhusu malipo? Mi hiyo ni siri yangu mimi na Yanga, ndio inajua tu. Ndio. Unajua hata wakati wa signing free watu hawakujua eti amepewa ngapi. Hiyo ni siri ya Yanga na Tambwe. Kama tunadaiana kama tudaiani, hiyo ni ya kwetu.
Ni Hamis Tambwe, forward ambayo kwa kiwango kikubwa ameitumikia Yanga kwa uadilifu unaweza ukasema na uaminifu na kujituma kiasi ambacho alikuwa mara kadhaa mfungaji bora akiwa pale Yanga, na kwa kiasi kikubwa mashabiki wa Yanga aliondoka wakiwa bado wanamhitaji, na sasa wengi wakiamini kwamba kuna pengo. Mwenyewe umemsikia anasema penginepo iwapo Yanga watamhitaji wakifikia makubaliano hana tatizo na Yanga.
Asante sana Jacob Ruvilo kwa taarifa hiyo kwamba Hamis Jocelyn Tambwe hana matatizo yote na Yanga. Basi na Yanga bila shaka hawana matatizo naye. Na sasa tumsikilize kaimu mwenyekiti wa klabu ya Simba Mwina Kaduguda wakati wa zoezi la kuwaonyesha viwanja vya mazoezi vya klabu hiyo wa nyasi bandia na nyasi halisi wapenzi na wanachama wa timu hiyo lilofanyika jana eneo la Bunju huko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mwina Mohamed Kaduguda.
Kwa niaba ya wazee wa Simba, Simba Sports.
Historia hii inafuatia kukamilika kwa ujenzi wa viwanja vya mazoezi vya klabu hiyo vilivyopo Bunju jijini Dar es Salaam. Tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo miaka 80 iliyopita, Simba haijawahi kumiliki kiwanja chake, hivyo kuhamahama kila kukicha, na kama haitoshi ilikuwa ikitumia fedha nyingi kukodi uwanja wa mazoezi, ambapo kwa msimu mmoja inakadiriwa kuwa Simba inatumia zaidi ya milioni 40. Miaka 10 iliyopita, mwenyekiti wa Simba wakati huo Hassan Dalali almaarufu Field Marshal ndiye aliyenunua eneo hilo.
Sikutegemea, unajua. Wakati nilipotafuta uwanja na hapa ilikuwa ni poli tu, unaona bwana. Lakini sikutegemea kama leo itakuwa kama hii. Kwa hiyo nimpongeze mwekezaji wetu bwana, pamoja na bodi yake kwa kusimamia vizuri viwanja vyetu. Lakini pia kama unaona kuanzia kwenye mbuyu kule kote ni eneo letu lile. Unaona? Lote lile ni eneo letu. Hata hao waliojenga wote wamejenga ndani ya uwanja wa Simba.
Kukamilika kwa uwanja huo kunawapa tambo viongozi wa Simba kuelekea Januari 4 mwakani kwenye mechi yao ya watani wa jadi.
Tangu Sunderland sisi hatujawa na uwanja wetu, tumekuwa tukihamahama mara Jangwani, mara pale ilipo mahakama Mnazi Mmoja, mara sijui pale ilipo Benjamin William Mkapa, pale ndipo walipokuwa Haji Leso wanafanya mazoezi kina Mzee Kilomoni. Lakini leo tunajivuna Mohamed Dewji ametutengenezea kitu cha kudumu cha historia kubwa katika maisha yetu. Maandalizi sasa si ya kumuua Yanga peke yake, mpaka kumuua timu kama Mazembe, Mamelodi, Al Ahly yatafanyika hapa. Na nataka kuwaambia wana Simba, tutautengeneza uwanja huu, mtu akiingia hapa hachomoki.
Kwenye hafla hiyo, baadhi ya wachezaji wa zamani akiwemo Abdalla Kibadeni Mputa, Malota Soma, Hamza Maneno, kila mmoja akatoa salamu kwa wanasimba, lakini salamu za Shaban Baraza ndizo zilizowafurahisha zaidi mashabiki wa klabu hiyo.
Nashukuru kwa kukutana hapa na leo nimefurahi sana kuona ndugu zangu. Ila na kitu tunachoomba wachezaji wa sasa hivi, jitahidini tuwafunge Yanga na tuchukue ubingwa mwaka huu.
Benchi la ufundi la Simba halikuwa nyuma kuzungumzia viwanja hivyo.
Ukumbuke hapa tuna viwanja viwili, tuna artificial na natural grass. Kwa maana hiyo ina maana tuna uwezo wa kufanya mazoezi katika mazingira ya aina yoyote. Kwa hiyo ni jambo bora, hatuna sababu nyingine yoyote sasa ya kutokuwa na sababu ya kutokufanya vizuri katika msimu huu wa sasa hivi 2019 2020.
Inarahisisha mazoezi kwa sie makocha na inakuwa rahisi kuweza kupanga programu yako. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba ni shukrani kubwa, pongezi kubwa kwa wao, kwa sababu hii ni kwa malengo ambayo tunataka Simba ifike. Hii ni moja ya hatua ambayo lazima tuifanye na tumeweza kuifikia. Kwa hiyo pongezi kwa hilo. Sasa jukumu ni kwetu sisi kuhakikisha kwamba sasa hatuna ule usumbufu wa mazoezi tutafanya wapi. Kwa hiyo itaturahisishia kazi kama makocha, tunajua wapi tunafanya mazoezi, wachezaji wanajua wapi wanafanya mazoezi. Kwa hiyo kazi yetu inakuwa rahisi zaidi.
Haji Manara, afisa habari wa Simba, anawahakikishia mashabiki wa timu hiyo kuwa viwanja hivyo haviwezi kuathirika na hali ya hewa.
Wanasimba, heshima hii tumeisaka kwa muda mrefu sana. Miaka zaidi ya 80 ya uhai wetu hatukuweza kumiliki. Generation hii tumeweka historia. Kusema kweli imetupa faraja sana. Tumekuwa wa pili baada ya Azam kuwa na uwanja wetu wenyewe wa mazoezi, uwanja wa kisasa kama unavyouona. Tena sisi tunao viwili vyote vya quality kubwa. Nilikuwa nazungumza na mainjinia hapa kuhoji iwapo mvua ikinyesha hapa, je, maji hayatatuama? Wamenihakikishia, na kesho tutawapa nafasi ya kusema juu ya uwanja huu. Wamenihakikishia inyeshe mvua ya mawe hapa itagota.
Uzinduzi rasmi wa viwanja hivyo utafanyika mapema Januari mwaka 2020. Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.
Asante Mwakalobo kwa taarifa yako hiyo juu ya viwanja vipya vya klabu ya Simba, na hongera kwa uongozi wa klabu hiyo, na bila shaka ni changamoto kwa watani wao wa jadi Yanga sasa na wao kuboresha uwanja wao wa Kaunda baada ya kuwa ndo klabu pekee, klabu ya kwanza nchini kuwa na uwanja wake wa hadhi wa mazoezi na mechi pia. Uwanja huo sasa hivi hali yake si nzuri, umeharibika, unahitaji kukarabatiwa. Kwa hivyo kwa kumweka sawa tu ndugu yetu Haji Manara ni kwamba labda watakuwa ni klabu ya tatu kuwa na uwanja baada ya Yanga, Azam, isipokuwa uwanja wa Yanga tu baadaye kidogo hali tete, lakini Yanga ni klabu ya kwanza katika klabu za ligi kuu hapa nchini kuwa na uwanja wake na ulifunguliwa na mwenyewe KK Kenneth Kaunda, rais wa Zambia. Naam. Michuano ya CECAFA Challenge Cup inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi za kundi B, Zanzibar na Sudani mchana na baadaye Kenya na Tanzania bara huko nchini Uganda. Hiyo ni baada ya jana Djibouti kutoka sare ya 2-2 na Somalia na wenyeji Uganda kuwachapa 2-1 Burundi uwanja wa Times mjini Kampala katika mechi za kundi A.
Kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda.
Na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika imeendelea jana, TP Mazembe ikipata ushindi wa ugenini wa 2-1 dhidi ya Zesco United katika uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola, wakati Wydad Casablanca imelazimika sare 2-2 na Mamelodi Sundowns katika mchezo wa kundi C uwanja Mohamed V mjini Casablanca. Matokeo zaidi ya mechi za jana kwenye televisheni yako hapo kuna maandishi na picha, unaweza kutazama na kuona nini kinaendelea. Mshambuliaji wa kimataifa Tanzania Mbwana Ally Samatta usiku wa jana amecheza dakika zote 90 timu yake RS Genk ikiibuka na ushindi wa 2-1 dhidi ya Cercle Brugge katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji uwanja wa Jan Breydel mjini Brugge. Mabao ya Genk yalifungwa na Junior Ito dakika 34 na Sander Berge dakika 70, wakati la Brugge lilifungwa na Thibo Soma dakika 66. Na kwa ushindi huo mabingwa hao watetezi Genk wanafikisha pointi 25 katika mechi ya 18, ingawa Cercle Brugge wanabaki na pointi zao 8 za mechi 18 na wakiwa wanashika mkia. Na sasa ni ndondi. Bondia Mwingereza mwenye asili ya Nigeria Anthony Joshua jana alifanikiwa kurejesha mataji yake ya WBA, WBO, IBO na IBF baada ya ushindi wa pointi za majaji wote 118 kwa 110 mara mbili na 119 kwa 109 dhidi ya Marekani mwenye asili ya Mexico Andy Ruiz Jr ukumbi wa Diriyah Arena mjini Diriyah nchini Saudi Arabia. Joshua alipokonya mataji yake ya WBA, WBO na IBF baada ya kupigwa na Ruiz Jr kwa knockout ya raundi ya 7 Juni mosi mwaka huu ukumbi wa Madison Square jijini New York nchini Marekani.
Katika mapambano hayo jana, Watanzania wawili nao walipigwa kwa knockout mbaya, Swedi Mohamed akichapwa na Ivan Hope Priest wa Uingereza raundi ya tatu katika pambano la uzito wa Super Bantam, na Suleiman Saidi maarufu Seleman Tol akikaa tu raundi ya kwanza mbele ya Marekani Diego Pacheco katika pambano la uzito wa mido. Studio hapa naye kocha maarufu wa ngumi na mdau wa ngumi na kiongozi wa ngumi Yasin Abdallah Ustaz, maalum kuzungumzia pambano la jana lilivyokuwa kwa muktasari tu, atupe tathmini yake. Yasin Abdallah, karibu sana katika studio za Azam Sports 2.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe ni mdau wetu mkubwa.
Nashukuru ya.
Bwana, jana pambano lilikuwaje kwa tathmini yako? Andy Ruiz Jr na Joshua, pambano lilikuwaje kwa tathmini yako kitaalam?
Tathmini yangu jana ni kwamba pambano lile kambi ya Anthony Joshua walifanyia kazi makosa walioyafanya katika uwanja wa Madison Square Garden. Na kama utakumbuka kwamba Joshua katika ile pambano la kwanza alikuwa tayari kusimama kupigana na Andy Ruiz, jambo ambalo lilimkosti kwa sababu alikuwa anapambana na bondia mwenye kasi kubwa kabisa, mwenye spidi kali na bondia mvumilivu. Lakini jana Joshua kusema kweli alibadilika kinaina fulani na alicheza mchezo ambao watu wengi hawakutarajia kwamba angecheza mchezo namna ile, kwa sababu ule ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kiujanja ujanja wa aina fulani, ili mradi tu kwamba yeye apate ushindi, kwa sababu katika mchezo wa ngumi unapopigwa kwa mara ya kwanza katika pambano ambalo lilikuwa kabla kwenye rematch, kuna mambo mengi sana ya kurekebisha. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba Anthony Joshua jana alibadilika, akawa anatumia sana jab, akawa anakwepa mitego ya Andy Ruiz ambaye alikuwa anataka kumpeka kwenye kamba, kwa sababu pambano la kwanza Andy Ruiz alikwenda kumalizia Joshua maeneo yale yale ya kwenye kamba. Kwa hiyo jana Joshua hakuwa tayari kusimama kuweza kukabiliana ana kwa ana na Andy Ruiz, kwa sababu waliona madhara aliyomkuta katika pambano hilo, kwa sababu hata alipoanza jana katika pambano lile ni kwamba jabu ilifanya sana kazi kuliko right. Isipokuwa right katika raundi ya kwanza alikuja kuchomekewa right katika jicho la kushoto akachanika Andy Ruiz. Kwa maana hiyo ulikuwa ni mfumo huo, haikupigwa uppercut, haikupigwa left hook, ilikuwa ni jab right. Hata hii jab, hata right yenyewe ilikuwa kama ya kutegesha tu endapo itatokea matatizo. Lakini Anthony Joshua jana amecheza mchezo ambao umempa ushindi mwepesi ambao haukumpa kazi kusema kweli, kwa sababu alimweka katika tatizo kubwa sana Andy Ruiz, jinsi gani aweze kumuingia ili aweze kumshambulia, kwa sababu bondia mfupi anapocheza na bondia mrefu lazima yule mfupi awe fighter. Lakini Joshua hakuwa tayari kusimama na Andy Ruiz kwa sababu anajua ni bondia mwenye nguvu na ni bondia ambaye ana kasi na bondia ambaye angempa madhara yoyote. Kwa hiyo kwa matokeo hayo ni kwamba Joshua ameweza kurudisha mataji yake.
Karibu mara mbili hivi Andy Ruiz alikaribia kumaliza pambano hili. Kuna wakati tuliona kabisa kwamba Joshua amekwisha, ilikuwa inahitajika ngumi moja tu ya kumaliza na alifanikiwa kuizuia ama kuikwepa.
Ilikuwa raundi ya 7 na ya 8 ambayo Andy Ruiz kidogo aliweza kubadilika, kwa sababu kuna sehemu ambayo alikubali kubadilishana panchi na Joshua, lakini kasi ilikuwa imemzidi. Hata Joshua alipata ngumi moja aliyumba, lakini aliporudi tena kwenye kona baada ya raundi ile alikuja kivingine. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba jana udhaifu wote ambao aliufanya Madison Square Garden ulibadilika. Sio Joshua ambayo tumezoea kumuona akisimama na kupambana punch to punch na mpinzani. Alijua madhara ambayo angeweza kumkuta, kwa hiyo alitumia muda mwingi sana kukimbia. Japo watu wengi hawapendi bondia anapokimbia kimbia, wanataka asimame. Hata Andy Ruiz kuna wakati fulani raundi ya 12 akamwambia simama tupigane, lakini lengo alikuwa vile, na ndio ushinde mara nyingi sana. Hata Floyd Money Mayweather anaupata kwa njia hizo. Hata alipoacha ngumi, Oscar De La Hoya alimwambia bwana we nenda tu, wewe ulikuwa ucheze ngumi, ulikuwa unakuja kuwadanganya watu, lakini lengo kwamba apate ushindi na ameshinda.
Sawa, labda tunaweza tukarifaa Mayweather anavyopigana. Kweli Mayweather anakimbia, Lakini Mayweather anakimbia na anapiga na mikono inatoka sana. Joshua alikuwa anatembea na jabu kwa ajili ya kujilinda zaidi. Of course ilikuwa inafika, ilikuwa ni zaidi ya ujanja. Mayweather alikuwa ni boxer, anapiga anahama. Mayweather kuna wakati anakuja kama infighter, anapiga anatoka, lakini kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho yeye alikuwa anafanya kazi ya kukimbia tu ulingoni, unakimbia tu ulingoni.
Mimi nadhani kama angekuwa anakimbia tu ulingoni na afanye kitu, waamuzi walioko pale lazima kabisa wangempa onyo, kwa sababu kuna pambano moja liliwahi kupiganwa kati ya Evander Holyfield na Eric Akinwande Mnigeria. Eric Akinwande yeye alikuwa kazi yake kukamata tu, wakati Evander anapambana yeye kazi yake anakamata tu, basi ile pambano lilikuwa disqualified kwa sababu ndiye hakuwa tayari kupigana. Lakini
Kama utakumbuka ustadhi, kidogo ilitaka kumgharimu jana apigwe knockout Joshua, ukumbatiaji wake usiokuwa na hesabu, yani hana utaalamu wa kukumbatia, na kama walomtrain wa kumtrain kukumbatia. Mimi nakurudisha nyuma kidogo, wewe ni mtu wa ngumi. Ni namna gani Lennox Lewis alifanikiwa kumpiga Mike Tyson kwa mbinu kama alizojaribu kutumia jana Joshua, lakini Lewis alizitekeleza vizuri. Alikuwa anatembea na jabu, anapiga jabu, anapiga jabu, anatoka, anapiga jabu, anatoka, anahama. Akifanikiwa Tyson kumuingia, anamkumbatia. Akimwachia alikuwa anamsukuma kwa nguvu. Do you remember that fight?
najua
Anamsukuma kwa nguvu, lakini tumeona Joshua alikuwa hana nguvu za kumsukuma yule jamaa, ama sijui alikuwa anateleza yule mtu, malake alikuwa akimsukuma anabaki anapiga huku zake mbili. Yani ilikuwa ni pambano ambalo
pambano lile inawezekana wewe uliliona kwamba sio zuri kwa mtazamo wako, lakini nachotaka kusema kitu kimoja, tofauti kubwa sana ambayo huwezi kumlinganisha Lennox Lewis na bondia Anthony Joshua, na hawezi kutokea bondia Uingereza akawa mfano wa Lennox Lewis na duniani, kwa sababu kwanza Lennox Lewis alikuwa na uwezo wa kupiga jabu, na kama Tyson alikuwa mfupi, basi Lennox Lewis alikuwa anamfuata na mimi anapiga jabu kwa mbali, alafu anakunjuka na pakati namna hii, jambo ambalo kama Joshua angefanya hata jana angefanikiwa, lakini Joshua hakucheza na mawazo hayo.
mimi nakuuliza wewe, lakini uliona kwamba sio duniani.
Yeye alikuwa anafikiria kupigwa tu, kwamba huyu mimi alishanipiga na lengo langu kubwa mimi ni kurudisha mataji yangu na heshima yangu basi. Na hakucheza pale kwa sababu Zuberi afurahi, hakucheza pale ili mradi ustazi afurahi, Tanzania afurahi. No, yeye alilinda heshima yake aliyoipoteza ndani ya Madison Square Garden. Na jab peke yake, jab peke yake ni the part of God katika mchezo wa ngumi, kwa sababu hata wakati fulani Lennox alikuwa anacheza na Mike Tyson, sparring partner wa zamani wa Tyson, alitoa siri akamwambia, kama unataka kupigana na Mike Tyson, you make sure you use your jab, non-stop jab, mpaka ambapo unapiga yeye na unapiga hapa kati, kama alivyofanya Evander Holyfield. Na that is, na ndio Lewis alikuja kufanya vile vile, kwa sababu alisema kwamba unapopiga jab kwa bondia mfupi ambaye anafikiria yeye aje mwongoni mwako, aanze kupiga body punches na aanze kupiga kichwa, ile jab inamfrustrate, anataka kuingia, anatoka, akishatoka na plani nyingine na muda umsubiri.
Ustadhi, wataalamu wa ngumi kama wewe wanasema jab ni magnesium. Yani ukianza nao raundi ya kwanza mpaka ya sita lazima opponent analewa. Na Lewis alifanikiwa kumaliza Tyson namna hiyo. Aliweza kupiga zile jab raundi ya kwanza mpaka kufika raundi ya sita Tyson alikuwa yuko hoi, lakini sikuona jab za Lewis zaidi ya kujiprotect kama kumzuia yule asimkaribie. Yani hatukuona jab, of course alipata cut, lakini zilikuwa ni ngumi za woga woga.
Hakuna ngumi za oga madamu ina madhara, kwa sababu kama unapiga jabu na unamzuia adui yako asiingie, tayari unajiprotect vizuri. Lengo wewe usikaribiwe. Kwa hiyo unapopiga jabu, mtu akitaka kuingia anarudi nyuma, anaanza plani mpya. Kwa hiyo wewe unamconfuse masaa yote, au ni mtu wa kuanza fight au mtu wa kupanga game plan nyingine. Kwa hiyo alifanikiwa.
Kuna wakati Joshua alipigana kama sekunde 40 hivi, alipiga huku mbili, akapiga na jab zilizoingia, alipiga akiwa in fighter.
Ndio nakumbuka
Unakumbuka? Kwa nini asingepigana vile muda mwingi?
baada ya pambano kuisha katika kila raundi, unaporudi kwa seconds wako, wale wasaidizi wako wanatoa maelekezo kwamba pale usishindane. Ndio maana sasa utakuta kwamba kila Joshua alikuwa akija baada ya kufanya kile kitendo hakurudia tena.
Kwa sababu konameni wake alishamwambia kwamba madhara ambayo utakuja kuyapata kwa kushindana naye, huwezi kushindana na mtu mwenye ngumi, mwenye nguvu. Ana nguvu na ana power punches. Kwa maana hiyo ukishindana naye yule yatakukuta leo kukuta huko nyuma. Kwa hiyo Joshua alicheza kwa uangalifu mkubwa sana ile pambano. Kwa hiyo hakuwa tayari kufurahisha watu wafurahi, lakini lengo lake lilikuwa ni kurudisha mataji yake na kuweza kulinda heshima yake na hadhi yake. Hilo ndio alilolifikiria.
Ruiz alihitaji nini kummaliza mapema Joshua jana? Alikosa nini kumaliza ile pambano? Maana yake alikuwa kila kitu kwenye usiku wa jana.
Alikosa game plan kama alivyocheza mwanzo, na ukumbuke kwamba Anthony Joshua alipata sparring partner Marekani mwenye umbo dogo, mfupi kama Luis na mnene kama Luis. Promoter wake Eddie Hearn alimtafutia bondia Marekani ambaye ndiye alikuwa sparring partner mwenye standard ile ile ya Andy Ruiz. Kwa hiyo alifanyia kazi yale makosa aliyofanya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba alifanikiwa katika mipango yake ilivyokuwa. Kwa hiyo hata ukiangalia katika punch statistics kwamba pambano hili halikuwa na ngumi nyingi sana.
Sawa. Ndio sana, yani liliboa.
Halikuwa na ngumi nyingi.
Liliboa mno.
Liliboa kwa mfano.
Yaani hata ile Mwakinyo alishinda kihalali mno kuliko Joshua jana.
Yes, Mwakinyo alifanya kazi kubwa.
Mwakinyo alipiga ngumi nyingi. Kwa Watanzania waliokuwa wanambeza Mwakinyo wamejifunza kitu sasa.
Alipiga ngumi nyingi. Lazima ujifunze kitu kwamba ngumi ni akili.
Uko tayari kusema Mwakinyo alishinda kihalali hapa?
Siku zote nasema hivyo. Siku zote nasema hivyo.
Sawa, hebu niambie kitu kimoja. Wale maboksa wa Tanzania jana wamepigwa kwa aibu, manovisi wale. Kama yule kijana hata kuzunguka nazo hivi, vigezo vya kupeleka boksa nje vikoje siku hizi?
Kwanza bila shaka mimi siwezi kujilia masuala kama madamu commission ipo, kina Joe Alnea waiteni hapa muulize.
Wewe kama mdau wa ngumi, yule boxer aliyopigana bantamweight, kweli yule ndo bantamweight wa nchi anakwenda?
Ukisikia bondia wa Tanzania akapigwa Uingereza, mpelekaji wa watu Uingereza ndio yule yule Mwarabu uliyomuona, matchmaker ndio yule yule Kofi ni Mgana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba wanakwenda kuuza zile mechi. Kwa sababu listen,
Tafadhali ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Nikushukuru kwa kuwepo hapa. Hii ni sisi ni Azam TV bwana, usije ukatuingiza kwenye matatizo. Hizo ni information. Ustazi, nakushukuru sana kwa kuja na tutakualika tena kuzungumza zaidi kuhusu ngumi. Mlango ulioingia unaweza kutumia kutokea hapo, alafu kutoka pale Mwonye Ramadhani Mbwaduke atakusainisha kitabu chetu cha rangi ya dhahabu. Naam, nilikuwa na Yasin Abdallah Ustazi tukidadavua kidogo kwa muktasari pambano la ngumi la uzito wa juu jana kati ya Andy Ruiz na Anthony Joshua. Na sasa hivi nikumalizie kwa haraka haraka kuhusu La Liga. Jana Mfaransa Karim Benzema alimsetia Rafael Varane kufunga bao la kwanza dakika 37 kabla yeye mwenyewe kufunga la pili dakika ya 79 katika ushindi wa 2-0 dhidi ya Espanyol kwenye La Liga. Na Barcelona jana mshambuliaji Lionel Messi amempiku Cristiano Ronaldo kwa kufunga hat-trick nyingi kwenye La Liga baada ya kupiga hat-trick ya 35 dhidi ya 34 za Ronaldo kwa mabao yake ya dakika 17, 41 na 83. Barcelona ikishinda 5-2 dhidi ya Mallorca uwanja wa Nou Camp. Liverpool ikapata ushindi wa 3-0 dhidi ya AFC Bournemouth na Man United nayo ikapata ushindi wa 2-1 dhidi ya Manchester City uwanja wa Etihad. Mechi kali sana ya mahasimu wa jiji la Manchester. Mechi kali ya mahasimu wa jiji la Manchester. Na mechi nyingine Tottenham Hotspur wakapata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Burnley kwenye uwanja wa Tottenham mjini London. Mambo hayakuwa mazuri kwa The Blues bwana. The Blues jana wamechezea kichapo cha mabao 3-1 kutoka kwa Everton. Mechi iliyopigwa uwanja wa Goodison Park. Chelsea jana inachapwa 3-1 kwenye mchezo huo, na mambo ni magumu kwa Frank Lampard kwa kweli, ana kazi ya kufanya. Ni hayo ambayo nilikuwa nayo katika meza ya Sports AM hii leo. Katikati nilikuwa na Yasin Abdallah Ustazi hapa, mzee kampanda akaanza kuongea mambo ya ndani. Na ndugu zangu karibuni sana. Kama kawaida naye Mkama Fundikila hapo kulia, katikati naye Dua bin Saidi na mwisho naye Ramadhani Mbwaduke mtaalamu wangu. Leo tutapita kwa kasi ya kisulisuli leo. Baada muda umebakia mchache sana. Kwa haraka haraka tuanze na CECAFA Challenge Cup, Dua bin Saidi, Kenya na Bara. Ni marudio ya mechi ya kufuzu chani hii.
Kama unakumbuka, maana tukisema AFCON inakuwa na international makina Ogada Olunga, makina Samatta, makina Msuva. Sasa hii ni wachezaji wa ndani tu ndo wamekuja wengi kwenye michuano hii ya challenge. Kwa hiyo unasemaje hii mechi ya leo Kenya na Tanzania bara?
Tutarajie mechi itakuwa ngumu kwa sababu kuna mabadiliko kidogo katika timu yetu yameongezeka. Na Kenya kidogo watataka kulipa kisasi ambacho sisi tuliwafunga kwao pale. Kwa maana hiyo mechi itakuwa ni ngumu.
Okay.
Lakini matarajio yetu sisi ni kufanya vizuri kutokana na mwenendo wa timu yetu ulivyo na wachezaji wana hali kubwa ya kupata ushindi katika hii mechi ya leo. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nzuri sana.
Ehe, na Ramadhani Mbwaduke, na wewe naye tathmini yako mechi za leo, Kenya wanacheza na Tanzania bara na Zanzibar wao watakuwa na menyana na Sudani. Hapa tutarajie nini Zanzibar na Sudani?
Ni mechi pia nyingine hiyo ngumu ya kuvutia kwa sababu Zanzibar, kumbuka kikosi chao kiko very strong, watu tu wakichukulia poa, lakini kwamba katika wale wachezaji 19 kutoka bara wengi wako kwenye kiwango kizuri. Hapo nazungumzia kina Faisal, kina Bui na wengineo. Lakini pia ikumbukwe ndo wana fainali wa michuano hii iliyopita, walicheza fainali na Kenya, mechi ilikuwa kali, iliisha kwa sare katika penati ndo wakafungwa. Lakini wakati kienda fainali waliwafunga Uganda, waliwafunga Tanzania, waliwafunga nimesahau wengine, sijui Rwanda kama sikosei, lakini walikuwa on fire na the same same kikosi ambayo katikati pale walikuwa dominate ni Bui, kuna Banka, kuna Faisal, wapo wote hao. Kwa hiyo huenda wakafanya vizuri sana. Kuja kwa Tanzania na Kenya pia ina mvuto zaidi kwa sababu mbali tu na Kenya kutaka kulipiza kisasi baada ya sisi kuwatoa kwenye chane kwa penati 4-1, lakini pia Kenya kocha Francis Kimanzi ambaye amechukua nafasi baada ya Sebastian Migne kutoka, anataka athibitishe kwamba anaweza kuwaongoza kwenda kwenye AFCON. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ya kuthibitisha ubora wake ni pamoja na michuano hii ku retain, kuendelea kulitetea taji ile ambalo wao ndo mabingwa watetezi. Lakini Tanzania kuna wachezaji wapya wanataka wathibitishe kwa kocha.
Shukuru sana Ramadhani Mbwaduke, asante sana, asante sana.
Kwa hiyo ni mechi nzuri sana.
Mkala Fundikila, mechi za kundi jana tumeona Uganda akimtandika Burundi 2-1. Uganda alikuwa na mechi ngumu sana mbele ya Burundi, japokuwa alicheza nyumbani, na baadaye Djibouti wakatoka sare ya 2-2 na Somalia. Hii unasemaje kwenye kundi hili? Unaona nini hapa?
Kundi gumu, lakini ukiangalia Burundi kama kawaida yao, tumecheza nao sisi Taifa Stars, tumeona jinsi walivyotusumbua. Kwa hiyo sio ajabu kwamba Uganda alipata tabu kupata ushindi, lakini kwenye hiyo mechi ya Djibouti na Somalia, hawa sio wote sio wazuri sana. Hata kwenye rank za FIFA unaweza ukaona wako mwisho kabisa huko. Kwa hiyo sio wazuri sana, ingawa Somalia mwaka huu mwanzoni, sio mwanzoni, juzi juzi tu hapa wametoka kufanya surprise kubwa, walimfunga Zimbabwe kwenye mashindano ya nafikiri kugombea kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo nashangaa hapo si ilikuwaje, lakini ndo hivyo. Lakini nategemea kwamba kwenye kundi hilo zitatoka hizo timu mbili, Uganda na Burundi.
Sawa sawa. Sintofahamu imeibuka Yanga, wachezaji mfululizo wa kigeni wameandika barua za kuomba kuvunjiwa mkataba, mwingine amevunja mikataba. Rama, bila shaka wewe ni mhariri, taarifa zilifika mezani kwako, umezihariri na zimo kwenye magazeti ya leo. Unazizungumzaje hizi taarifa?
Sio nzuri sana kwa maana ya mustakabali wa timu ya Yanga ambayo inajaribu kujirudisha kwenye management na kuifanya timu iwe imara zaidi. Lakini hao wanaotajwa ndo ambao ni wa kigeni, lakini bila shaka wanatambua kama ni kweli hawajalipwa salaries zaidi miezi miwili plus. Sheria inawaruhusu katika miongozo kanuni za FIFA, sio tu za nani, za FIFA ambazo dunia nzima nchi wanachama zinafuata, zinawapa mamlaka wachezaji kwamba wanaweza wakatoa notice, lakini walau siku 15 kabla, alafu wakasikilizia ili walipe. Maana bila hapo wanao uwezo wa kuterminate contract kama hivyo, shatoa notice baada ya siku 15 unaweza ukajikuta unavunja mkataba, unaondoka as a free agent. Yani hili liko wazi kabisa. Tena hawataki kwenda kwenye sijui tribunal sijui nini nini, hapana. Ni kwenye shirikisho husika. Ushatoa taarifa hizi, wakishashindwa kusettle, yani iko wazi kabisa, kwa sababu kuhakikisha kwamba kwenye ile kanuni ya hadhi za wachezaji inazingatiwa. Lakini pia baadhi ya wachezaji hawa wanaotajwa ndo wale wale ambao wamekuwa wakitajwa tajwa kwamba wataachwa na nini na nini, vitu kama hivyo. Basi labda yeah.
Kuna kesi mbili.
Kuna hilo la kusema wataachwa hatulizuii, lakini kuandika barua wakisema hawajalipwa kwa miezi mitatu, yaani kwamba Yanga imefikia sasa inashinda kulipa mishahara. Juzi tu hapa kubwa kuliko tunasikia kuna udhamini wa kampuni ile ya madini inaitwaje ile kampuni ya madini inaitwaje ile ya Rostam Aziz, si imetajwa naye ni miongoni mwa wadhamini wa klabu, na kuna hii GSM na yeye ni wadhamini wa klabu, na ile nyingine ile ya michezo ya kubahatisha
Yeah. Ndio japo yes. Na wananchi
Taifa Gas.
na
na
Taifa Gas ndio Rostam.
don't mention name hapa ni TV, walitabidi tu walipie, sema tu yani usitaje, tutakudai hela.
yes. Ni kweli. Na kama unavyosema, kwa taarifa zilizopo tunazozijenga nje ya Yanga, yani kwa maana mashabiki, ni mambo yanaenda vizuri, especially financially. Kumbuka hata wananchi walichangia milioni 950 kwa fedha taslimu na ahadi. Kama ahadi zimetekelezwa pia inafika milioni 950. Mwamko umekuwa mkubwa. Na ndio maana hata wanachama na mashabiki wamekuwa na matumaini makubwa sana kwa klabu. Sasa kama inafikia mahala kumbe wachezaji kweli kama ni kweli hawajalipwa miezi mitatu, hii inaleta picha tofauti na ile inaonekana kwenye jamii. Kwa hiyo uongozi wa Yanga bila shaka, kwa sababu hivi karibuni wametoa tangazo la mkurugenzi wa fedha, pengine miongoni mwa maeneo ya kujiimarisha watekeleze wajibu wao kwamba masuala ya mishahara ni lazima, you have to comply, no way yani. Vinginevyo wataondoka kweli free agent. Alafu kumbuka kikosi kama wanaondoka wachezaji kama vile unaharibu hata mipango ya kocha, baadaye utamshushia lawama.
Image ya club, dua said, image ya club labda maanake sawa, mnasema wafungi washambuliaji ya namna gani sawa, lakini kulipa mishahara ni swala lingine. Wewe unapata picha gani pale Yanga? Pako sawa sawa pale?
Mi picha ambayo naipata naweza kusema sintoelewa kwa sababu moja. Leo timu inaweza kutoa pesa katika kushinda kwenye game moja 10, alafu leo ushindwe kuwalipa wachezaji watatu mishahara, ni kitu ambacho nashindwa kuelewa.
Hiyo ni 10.
Nirekebishe hapo. Ile motivation inatolewa na mdhamini, sio timu.
Sawa
Ni mmoja kati ya wadhamini wa klabu ambaye ni kit sponsor anasema yeye katika kuilinda brand yake ambayo inabeba klabu ameamua kutoa motivation.
sawa, na unapoilinda klabu sawa, kama haihusiki, nadhani klabu inapofanya vizuri na wewe ndio biashara yako unajitangaza.
Yeye hahusiki, yani yeye usizungumzie. Yani uendeshaji wa klabu ni jukumu la Dr. Mshindo Msolla mwenyekiti na watu wake. Ile ni kama wewe na uyanga wako labda, umeelewa, ama mzee Saidi mwenyewe kwa upenzi wake wa Yanga aamue bwana kutoa bonus. Ni kama wale mapapaa wale wanavyotoaga hela kwa wawekezaji bonus, wengine yani hiyo yani. Ni kama vile ulivyokuwa unaishi na Azim.
Sawa sawa, lakini kuna kitu cha kujiuliza. Mimi vile vile naweza nikasema labda ni mbinu za Yanga katika mchezo wao ambao unakuja. Inawezekana vile vile kuna kitu, unajua katika mashindano haya kuna mambo mengi.
Shaza uoga.
Kwa sababu mpaka leo uongozi wa Yanga hujaweka wazi. Tutaamini vipi kama kweli wale wachezaji wanataka kutoka?
Mkala Fundikira dua anakuambia itakuwa ni janja janja hii.
Janja janja hii.
Janja janja, Yanga hawana shida.
Wanatengeneza mazingira labda.
Kwa nini wamesubiri mpaka ligi isimame ndo watu waanze kuambiwa wamegoma goma? Mkala wewe, hebu tuachane na hizo fikra za dua. Wewe fikra zako zikoje kwenye? Tumeona mpaka barua zimeandikwa na wachezaji. Hivi kweli wachezaji wanaweza kufanya mzao kiasi hicho?
Ili swala naona lina userious kidogo ndani yake. Nafikiri hichi kitu kipo, yaani kuna kitu hakipo sawa, kwa sababu nimemwona msemaji wa klabu ya Yanga akisema kwamba wao hawajui chochote, lakini katika hali ya kawaida naamini kwamba wao kama viongozi wana contact na wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho wangeweza hata kuwaambia wachezaji wakanushe lile jambo hata kwa kutuma video.
Kuna masuala mawili hapa. Samahani dua. Barua zote za wachezaji zilizoonekana, malalamiko ni hawajalipwa mishahara kwa muda mrefu, zaidi kwa miezi mitatu, wengine miwili.
Ndio.
Na hilo ndo swala la msingi kwamba Yanga hii ya sasa, Yanga ya kubwa kuliko Yanga sijui ya kampuni gani ya wadhamini, makampuni ya wadhamini lukuki, bado kuna main sponsor ligi kuu amekuja, mzigo unatoka, TV right ya Azam ipo wanapata.
Ndio. Ndio.
Alafu na nini sijui wananchi bado kweli imefikia sasa siku mbili tu hizi watu wameingia tangu Mei, wameingia madarakani mwezi Mei, leo miezi mitano sita baadaye saba wanashindwa kulipa mishahara.
Gesi gesi nini?
Dua kweli?
Ndio inabidi uongozi wa Yanga utuambie hili jambo liko sawa, kwa sababu Timu sasa hivi inaenda vizuri.
Inaenda vipi vizuri?
Inaenda vizuri kwa sababu si imeshinda mechi zao juzi tu ndo kidogo imeteleza. Kwa maana hiyo utapokuwa unakuja kuleta matatizo kama haya kwenye timu kwa wachezaji watatu au wanne ambao
Bwana, Yanga haiendi vizuri bwana. Yanga ishafukuza kocha juzi juzi tu hapa. Yanga wanashinda kwa kubahatisha, wanapata ushindi wa shida pamoja na bonus.
Huwezi kusema kwa kubahatisha, huwezi kusema kwa kubahatisha wakati watu wanapata pointi 3.
Sasa ndio tunayoyaona.
Unapoipata pointi 3 hujabahatisha. Bahatisha ni kutoka draw au kufungwa. Lakini pointi 3 umechukua katika mechi mfululizo useme unabahatisha. Ili jambo litawaletea matatizo katika mashindano. Waweke wazi kama kweli wanadaiwa, wawalipe wachezaji.
Ramo unasemaje?
Ni kweli inabidi wafanye kazi kwa sababu kwa mbali unaanza kuona yale yote waliokuwa na tuite neno kuropoka, kusema papaza era. Ndo reflection yake hii, ndo taswira yake, yani inaonyesha kwamba kile kwa anazungumza ndo hiki sasa. Manake mwisho wa siku itakuja kuathiri pia hadi performance ambao watu watarusha mawe kumlaumu kocha Mkwasa sasa. Kwa sababu hao wote mwisho wa siku, kumbuka hao wamekuwa na ujasiri labda wa kuandika. Kuna wengine hawajafikia uamuzi huo kwa sababu wengine wazawa na nini, wale wageni wamekuja hapa kitu kitu wamekuja kutafuta maisha, wamefikia ujasiri huo. Nakumbuka wengi wako connected na kocha aliyepita. Sasa wengine pengine wamevumilia. Sasa hili viongozi kwa kweli haiwaletei picha nzuri kama taasisi, kwamba kama mtu unashindwa kutekeleza wajibu wa msingi wa kulipa salaries kwa miezi mitatu, alafu mbaya zaidi picha inayojijenga sasa hivi mambo safi. Kwa hiyo kama alivyosema Dua, ni wakati sasa wa viongozi kuja kulitolea ufafanuzi wa kina. Kama lile ni uzushi, ni uongo, atoe ufafanuzi, lakini kama kweli kuna shida waweke wazi, kwa sababu kwa mashabiki na wanayanga mambo safi. Taarifa hizi haziendani na ile taarifa inaonekana picha ya Yanga ya jumla. Ni wakati wa kufanya vizuri sasa ili Yanga irudi kwenye mstari, endelee kufanya vizuri, kuwa pamoja, kwenda katika mabadiliko, klabu iendeshwe vizuri tena ikiwa chini ya Dr. Mshindo Msolla.
Kwa maelezo zaidi yaliyonyooka, sawa, tukubaliane na hoja kwamba hawa wachezaji ambao wanaandika barua ni wale ambao inasemekana wataachwa, sawa, lakini shida ya msingi ni kwamba wamefichua kitu, wamefichua kwamba klabu haijawalipa mshahara kwa muda fulani. Bila shaka kuna wachezaji wengine ambao wanapitia katika social, inawezekana ndo hali halisi ya klabu hii
Hata Dante hayupo kwa sasa.
ya klabu hii kwamba ulipaji ni shida, lakini tayari kuna taarifa kwamba kuna wachezaji wamegoma kabisa sababu hawajapata pesa zao za signing fee, lakini kuna wachezaji ndani ya timu hiyo wamekuwa wakinungunika huku wakiendelea na kazi. Tumeona hata Hamis Jocelyn anahojiwa kutoka Burundi hapo, yeye hajaweka wazi, lakini unaona namna yani imefikia kwamba Yanga dua, wewe unaifahamu Yanga imefikia hivyo. Yanga ambayo ilikuona wewe si mchezaji unayewafaa wakaacha kukusajili, leo imefikia kuwa hivyo.
Imefikia na ndio tunaona bwana, kwa sababu sio kitu cha kuficha. Kama endapo wachezaji wanaocheza katika dakika 90 leo wanalalamika wapewe mshahara, wanategemea nini kwenye matokeo ya timu? Baadaye watakuja kusema bwana tumefungwa kwa sababu fulani. Sasa kama uongozi unatakiwa uweke wazi, kama wanadaiwa waseme bwana tunadaiwa kweli, hata wapenzi walipokea hili jambo. Endapo timu inapofanya vibaya, jamani kuna hili na hili. Lakini leo watu wanakuja kusikia bwana Yanga ina pesa, alafu leo wanakuja kusikia wachezaji wanadai. Matokeo ya mechi ya Simba na Yanga haipo mbali. Watakuja kusikia bwana kuna wachezaji walichukua ile janja janja itakuja kusikika, wakati kumbe sio kitu cha ukweli. Na Simba na Yanga unaijua bwana, zinaanza romance kabla ya mechi.
Tunavyokumbuka kama ni mfuatiliaji David Molinga Falcao, mmoja kati ya wachezaji ambao wamerusha taulo Yanga, ni mtu ambaye alisajiliwa dakika za mwishoni kabisa pale.
Ndio.
Na alisajiliwa, ilielezwa kuna fedha ilitolewa na mmoja wa wafadhili dakika za mwishoni baada ya kuona timu haina mshambuliaji tishio, lilitoka fungu kubwa, aende akafuate mshambuliaji asajiliwe.
Ndio.
Maana yake huyu kwa hata kwenye signing fee hapaswi kuwa anadai kwa sababu kuna budget ilitoka.
Ndio.
Sasa kwa dau lililotolewa huyu mchezaji kuletwa pale, kabla ya kufikiria tu kwamba ameomba kuondoka, je, ile hela iliyotolewa ya kumsajili nayo
Salary
Sasa hapo swala ni shida ipo kwenye mshahara, sio signing on fee.
sio signing fee.
ndio kwamba ile mshahara unasababisha na ile signing fee iteketee.
Inapotea. Ndio.
Hakusajiliwa kwa shilingi 2 huyu, kama mtakumbuka, ni baada ya kubwa kuliko timu imerudi imecheza mechi hapa sijui ya nani nani, wakaona striker pale hamna, ndio huyo jamaa huyo Kizito akatoa mzigo wa maana, Akapewa kocha akamwambia kafuate mchezaji wa maana kabisa ambaye hatakuwa ni mkali kuliko watu wote
Sawa sawa. Ndio.
Yeah.
walioko hapa. Ina maana yeye mkali kuliko hata Kagere na Boko. Ndio akaletwa huyo David Molinga Falcao ambaye akapewa muda.
Mi naona hapa shida pengine kwa mapana yake kabisa, nafikiri shida ya Yanga ni, nafikiri labda ni hii ishu ya Simba na Yanga, wanachofanya Simba na sisi tufanye, nafikiri ndio inawapeleka hapa, kwa sababu wangeweza, tumezungumzia wadhamini ambao Yanga wanao.
Kivipi?
Sina uhakika ni kiasi gani, lakini inaweza ikawa mpaka labda bilioni 2, bilioni 3, pesa ambazo nafikiri wanapata kwa msimu.
Swala hapa ni uendeshaji tu wa timu, wanasema good governance.
Yeah. Good governance. Na mbaya zaidi kama ulivyosema Mahmudu.
Yani mimi sioni hicho unachokisema wewe kama kinaoana na haya. Lazima uishi kwa bajeti yako. Haiwezi kila klabu kuwa kama Simba. Simba waliishi kabla ya kuwa Simba ile ya Mohamed Dewji na walifanya vizuri.
Sawa sawa.
Wamechukua ubingwa wakiwa hawana huyo mwekezaji Mohamed Dewji msimu uliotangulia kabla ya msimu huu, na wameishi vizuri, wamepita kwenye vipindi tofauti, sivyo?
Ndio. Yeah.
Inakuwaje leo Yanga inafikia kuwa hivi?
Kweli
Kwa kweli kuna sintofahamu hapo. Lazima kuna shida kwenye uongozi na mambo ya
Ndio sasa wewe mchambuzi wetu utuambie, inabidi wewe ubangue hiyo ubongo wako utuambie shida ni nini hapa, kwa maana ilitoka fungu asajiliwe mchezaji, sawa, amesajiliwa alafu anakuja anaondoka because of salary, kwa zinapotea kama labda kama zilitoa dola 30,000 kwa
Ndio.
zinapotea.
zinapotea in a 5 month time, in a 5 month dola 30,000 labda kama zilitumika, kama natoa kwa mfano, sababu kwa profile ya Molinga yule sio wa shilingi 2 na tuliambiwa mzigo ulitoka wa maana.
Yeah. Na kuongezea hapo umemtaja Molinga kama mfano.
Ndio Ram.
Ukiwataja nao wengine maanake unazidisha sasa mara 4. Si ndio? Kama ni wanne wakitajwa wale wote wale, maana hizo pesa zote zitapotea kwa sababu hii salaries kwa kufuata kanuni za FIFA, maana swala hili liko governed na FIFA.
Waliotupata ulo nani rasmi tuna barua ngazi, barua ziko tatu.
Wanaotajwa Molinga, si ndio? Wanatajwa Bali, Lamine Moro, Molinga.
Lamine Moro ambaye inasemekana amesha saini klabu fulani Januari 4 ataonekana kwenye klabu fulani nyingine.
Lakini ile klabu haihitaji mlinzi ile.
Si anatajwa na Kalengo, si? Maybe
Maybe ni si yule ni mgonjwa yule.
Maybe ni Kalengo.
Sadney
Ni Sadney, Lamine Moro na Falcao.
Sadne na Balinya.
Falcao.
Balinya hajaonekana barua yake.
Hajaonekana barua.
Na Balinya amesikia Samuel alikanusha.
Haijaonekana barua.
Kuna Samuel nimeona Samuel wameposti Balinya yeye hayumo kwenye huu mpango.
Sasa hasara yake kubwa, umetoka kuongea vizuri sana. Maanake zile pesa zote zilizowekezwa katika kuwasajili in a span of katika muda mfupi sana, maanake zitapotea kama hili itakuwa ndo kweli, kwa sababu narudia tena, soka inaendeshwa na kanuni, guidelines zinatolewa na FIFA.
Ndio.
Hawa kwa mtindo kwa hizo barua zinavyosema, maanake kunawezekana wakaondoka free agent ambao ni mali ya Yanga inapotea. Lakini pia baya zaidi, wakumbuke Yanga ishatokea ikalizwa kwa watu kama Dusan Kondic mwaka 2012, kuna mtu kama Wisdom Love, kuna mtu kama Steven Malashi. Hawa wote mwisho wa siku ilikuja kuleta gharama kwa klabu. Masuala haya ni wakati sasa kujifunza. Wale kina Lukunku, Aime Lukunku, kesi zinafanana fanana na hivi. Huu sio wakati huu sasa ambao Yanga inaenda kwenye mabadiliko. Sio vyema kuruhusu vitu kama hivi. Ni swala la utawala bora kama ulivyosema.
Lakini upande wa pili muda umeyoyoma sana. Hawa wachezaji bila shaka ni wachezaji wa kocha aliondoka Mwinyi Zahera kabisa hawa.
Wachezaji wa Yanga.
Na sawa ni kwa wachezaji wa Yanga, lakini ni watu ambao walishika mkono amewaleta yeye mwenyewe mkocha.
Mapendekezo ya.
Kwa sababu gani nasema? Yanga ina wachezaji wengi. Kuna Faruk Shikalo pale ni foreigner na anadaka mechi zote. Huyo hajarusha taulo. Kuna wale Wanyarwanda wale ambao walionekana kabisa hawajapitia kwenye mikono ya kocha, wawili hawajarusha taulo. Hata nani ambaye wanasema aliletwa na Lwandamina yule Mzambia aliumia hajatupa taulo. Captain ambaye alikuwepo kabla ya huyu kocha Zahera, Papi Kabamba Shishimbi hajatupa taulo.
Yupo.
Si ndio? Inawezekana labda ni upepo fulani hivi, labda wewe unasemaje? Niambie.
Mimi naweza kusema swala kubwa bado litabaki katika uongozi kwa sababu
Ndio tu upande wa pili sasa tujadili kwa mapana marefu. Yaani tusijifungie kwenye kabox.
kwa mapana ndo nataka nikueleze.
Hebu tutoke na nje pia. Kwa sababu gani unajua waliovujisha hizi barua Ni wachezaji wenyewe walioziandika.
Maana nataka nikwambie kitu kimoja Bwana Zuberi. Leo wewe kama kiongozi labda wa Yanga mfano, ukatoka ukanitaka
matatizo tumeshakubaliana matatizo yapo Yanga. Sawa. Matatizo Yanga yapo.
Sawa. Ukanitaka mimi mchezaji, ukasema bwana mimi nitaleta mchezaji kwa gharama yoyote labda milioni 70 nitamnunua, lakini mwisho wa yote katika masuala ya mshahara mimi nakuachieni nyie uongozi ndo mtamlipa. Kwa hiyo hapa kikubwa uongozi ndo unatakiwa uliweke wazi ili jambo ili kujua bwana tatizo lake ni nini.
Kabla ya uongozi kuweka jambo, sasa sisi tunalijadili kwa mapana marefu. Tumeona Yanga kuna shida, hawalipe mishahara. Lakini kuna kipindi ambacho unapita sasa, kuna mdhamini wao mmoja uaga ambaye ndo anategemea alipe mishahara, huwa anatoaga hela kila baada ya miezi mingapi yule? Unajua yule? Unamjua?
Umesema
Rama nakuuliza.
Mimi simkumbuki
wazi.
Wewe unajua hiyo issue?
Hapana, sijui, lakini najua kuna Najua kuna mtu ambaye nafikiri ndo aliwaleta wale wachezaji.
usaje jina la mtu hapo.
Na nafikiri kwamba huyu mtu ambaye ni mfadhili, si tuseme, yuko nje ya uongozi. Yeye nafikiri ndo alikuwa anawalipa mshahara wale watu. Sasa kuna wakati nimesikia kwamba
All in all kuna matatizo Yanga.
Yes.
Way forward Rama, way forward. Maana ni shida hii. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla educated.
Hapo umeruhusu kitu kimoja discussion ambayo lakini sio rasmi sana. Ni kwamba Yanga kama ilivyo taasisi nyingine zenye mvuto na watu wengi, kuna mambo mengi. Kuna tetesi inasemwa kwamba miongoni mwa ile mikakati yao ya kudhibiti mapato na nini, masuala ya jezi, kuna mtu fulani, watu fulani, kikundi fulani kikwaga kinanufaika, lakini kwa mfumo wa sasa wao kidogo na wana influence kwa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo namna gani unaweza ukachafua uongozi uliopo kama mwenyekiti ni pamoja na mbinu mbalimbali kama hizi.
Lakini Kulipa mishahara miezi miwili ni fact.
pia linazungumzwa, lakini sio rasmi. Kama hiyo ni fact, sijathibitisha bado.
Unajua mimi sikatai.
Yeah.
Uniambie kuna adui yuko nje anatupiga vita, Simba na Yanga mambo yaishi.
Ya kawaida.
Lakini we clean.
Salary.
Unakuja unasema unanipiga vita kwa vipi? Timu na perform vibaya ni kweli, lakini kocha ametrain timu, kwa amesema mbaya tumefuta, tumeenda kocha mpya, mishahara wanalipwa na bonus wanapewa. Lakini barua inaandikwa 3 months hatujapata mshahara.
Dawa ya uongozi kama hivyo ulivyosema nani Bumbuli, kwa sababu siku ya kazi ni kesho kutwa, maana kesho nayo sikukuu. Waje waliweke wazi ili kwa ajili ya kuwatuliza watu wao, aidha kwa kulipa hiyo salary au kutoa maelezo ya kina ili kila kitu kiwe safi. Maana vinginevyo hizi sio taarifa nzuri, zinachafua taswira pana ya klabu ya Yanga ambayo ni kubwa sana na ndio yenye mabingwa wa kihistoria.
Asa can you imagine wewe unasema zinachafua taswira ya klabu ya Yanga, lakini kuna watu hapa wanafurahia.
Au tena wao wana shida.
Nashukuru sana kuja siku hii ya leo. Nashukuru sana.
Hongera na Joshua wako.
Yule Joshua akutana na Ruiz Club ampitie mbali. Akutana na club ampitie mbali. Naam, Sports AM nafikia tamati namna hii, na nilikuwa na ndugu zangu hapo Mkala Fundikira, Dua bin Said na Ramadhani Mbwaduke. Kufikia hapa tena la ziada nikwambie tu endelea kutazama Azam Sports 2. Sisi ni burudani mwanzo mwisho. Kama utakumbuka leo jioni michuano ya CECAFA Challenge inaanza, timu ya Tanzania Bara inatupa kete yake ya kwanza kumenyana na Kenya, mechi kali kabisa ambayo itakuwa ni marudio ya mechi ile ya kufuzu CHAN ambayo tuliwatoa. Ni kwage kwa sasa, naitwa Mahmoud bin Zuberi.